Kipindi cha elimu na maendeleo kwa vijana ambao wametoka Afrika. Tuki break down elimu na maendeleo hapa Marekani kwa vijana ambao tumetoka Afrika, percentage out of 100 nafikiri sio hata 20, sio hata 20%. Kwa sababu gani? Yaani tunaona vijana wengi wanapata ma high school diploma, baadhi wanaenda college kusoma, lakini fruition hakuna, yani matunda ambayo tunatakiwa sisi tuyaone kwa watoto ambao wametoka Afrika ni madogo sana, yani ni madogo sana. Ukiangalia average ya watoto ambao wamepata madiploma hapa Marekani na hizo diploma zimewasaidia, zimetranslate nini kuhusiana na kazi ambazo wanaenda kutafuta au zina impact gani kwa maisha yao kwanza ya kawaida, kwa sababu mwanafunzi kama mwanafunzi huwa anaanza kuonekana na behavior, jinsi anavyotembea, jinsi anavyoongea, yani anakuwa intellectual, anajua kuongea, anakuwa leaders. Lakini ukiangalia hao wanafunzi ambao sisi tumewapeleka shule kama vijana wenzetu, they're not doing anything, yani hawafanyi kitu chochote kile. Yani wakishapata diploma wanaanza kuzurura kwenda huku na huku, hawajui wanachokifanya, so they are ended up kutumika makazi ambayo sisi braza zao tunafanya, wakati sisi wakati mwingine ingawa hatuwasapoti kwa kuwalipia hela au kwa kuwapa hela za kununua vitu ambavyo wanatumia kwenda shuleni, lakini kifupi tunawasaidia hela za kulipa manyumba, wao hawalipi, tunawasapoti kwa hiyo njia waende wasome ili siku moja kwanza ni maisha yao. Lakini ukiangalia a lot of kids, a lot of people, a lot of student ambao wanaenda shule wamepata madiploma, lakini there is no outcome, yani hakuna matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo sisi vijana tujiangalie ili tuendelee na tuwe proud kuwa Waafrika, kwa sababu ukiwa proud kuwa African, I think there is a chance for you to succeed. And mimi kitu ambacho naweza nikakwambia wewe ambaye ni mwanafunzi leo, yani ujitahidi uchague kitu ambacho utaenda kusomea, sio kukurupuka. Na mimi kitu ambacho naweza nikakushauri sana ni kujifunza ukienda college, yani jifunze kazi za mikono. Yani kazi za mikono baadaye zitakusaidia. Unaona, ukijifunza kutengeneza gari, unaweza ukanitengenezea mimi gari, unaweza ukatengenezea mtu mwingine gari. Tuseme ukajifunza electricity, mambo ya umeme, kuna mtu anaweza kukuchukua, unaweza kuchukuliwa na company za mikono huwa hazinaga noma. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe kupata benefit ya elimu ambayo wewe umeisomea. Sasa ukiwa na dream ya kutajataja unataka uwe nani, uta lose control na hutojua kitu ambacho unaenda kukifanya, kwa sababu tumeyaona vijana wengi ambao wametoka school, wamepata ma high school diploma, they are ended up kuweka nani, kufanya kazi na sehemu ambazo sisi tunafanya. Kwa hiyo tunafanya nao kazi sehemu moja na there is no difference between us and them. Na ukiangalia tena kunaweza kukawa tofauti tena mkubwa wa mimi kuwa na experience pale kazini, as the way I speak English najitahidi, lakini sio kama nimekaa high school sana, ni focus yangu na determination ndio imenifanya mimi nijue Kiingereza kidogo, nijitetee na nifanye mambo ambayo ya kidogo yanasaidia familia. So kwa nyinyi wanafunzi inabidi mujiadapt, ukiwa ume.